Ufahamu kivumbasi, mmea mdogo wenye mambo makubwa. Utumie kama chakula dawa ili uepuke kutumia dawa kama chakula. Mwandaaji ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Namba 1. Huu mmea umesambaa Afrika nzima kwa majina tofauti. Kanda ya ziwa unaitwa lumbalumba. Nyanda za juu kusini wanauita mnunganunga. Kilimanjaro wanauita mnyenye. Tanga ni luvumba mpuku. Wahaya na Wanyambo wanauita kashwagara. Kenya ni kivumbani. Uganda mjajanuka. Burundi agakaruzo. Kongo tulumbalumba. Malawi kavavumba. Komoro wanawita nkadi na wengine wanawita mwinula, yani uinuliwe. Namba 2. Tumia huu mmea kama chai kila siku, au tafuna tu majani yake, au weka hata kwenye mboga gonga, faida zake ni nyingi. Namba 3. Wasukuma wanautumia kutibu chango za watoto wadogo. Wanyambo hutumia kutibu tumbo linalovuruga na kuuma mara kwa mara. Namba 4. Wazee. Ukiwa unatumia huu mmea kama kinywaji utasahau homa zote na mafua yote. Namba 5. Ni mmea wenye nguvu ya kimungu. Wahindi na bara la Asia wameupa heshima kubwa. Namba 6. Wanauita mmea mtakatifu, Mother Medicine of Nature, mama wa dawa za asili, The Queen of Herbs, yani malkia wa mitishamba, na hakuna mmea wa kulinganisha nao. Namba 7. Mmea huu ni tiba ya kifua. Kata majani yake, tafuna. Je, una vidonda vya koo? Chukua majani yake, chemsha, sukutua, imeisha. Namba 8. Una stresi au unaonekana kuchanganyikiwa? Chukua majani hata 15, tafuna, utarelax. Namba 9. Kwa matatizo ya meno, harufu mbaya ya kinywa na fizi kutoa damu, kausha majani yake, twanga. Tumia unga kupigia mswaki. Namba 10. Una mafua makali? Chuma majani yake yafikiche, weka puani, baada dakika 15 utapiga chafya sana. Basi hiyo ni ishara ya mafua kwa heri. Namba 11. Ni dawa nzuri ya kufukuza mbu. Ng'oa nzima nzima na mizizi yake, weka ndani, mbu wanakimbia. Au pia choma majani yake kwenye moto, mbu kwa heri. Namba 12. Kiboko ni hii hapa. Chukua majani ya kivumbasi, weka kwenye ndoo ya maji, fikinya humo, oga. Mwili unakaa sawa, nuksi kwa heri. Namba 13. Muogeshe hata mwanao kabla ya kulala, uone usingizi mtamu atakaopata. Jifukize pia, utaona maajabu yake. Namba 14. Kwa wenye maumivu ya hedhi, hedhi haitoki kwa wakati na ikitoka inatoka kwa muda mrefu. Chukua majani yake, fikicha kwenye maji. Hakikisha maji yanabadilika rangi. Kunywa mara 3 kwa siku kwa muda wa siku 3, kisha leta ushuhuda mbuzi nile. Namba 15. Chukua majani yake, tengeneza mfagio. Tumia kufagia nyumba yako, au weka kwenye maji ya kudekia kisha deki nyumba yako. Hapo utakimbiza roho zote chafu. Namba 16. Lakini pia wazee wanasema ni dawa nzuri sana ya kuondoa gesi tumboni. Namba 17. Kama vipi, fanya kivumbasi kwa chai yako ya kila siku au hata juisi. Hakuna hasara, faida ni nyingi.
Namba 18. Nimeambiwa huko Usukumani wanaotumia kuondolea nuksi na mikosi kwa kuweka maji kwenye chombo halafu unachovya chovya na kunyunyuzia. Namba 19. Wanasema huko Usukumani hata gari lililobeba mwili wa marehemu linaoshwa kwa kuutumia huu mmea. Namba 20. Naendelea na utafiti wa kula chakula kama dawa, uepuke kula dawa kama chakula. Unaweza kusapoti utafiti huu kwa pesa halali. M-Pesa, anza na alama kujumlisha 255 753 665484. Pata ofa ya vitabu 13 kwa shilingi 13,000 tu. Ni soft copy, M-Pesa namba hiyo hiyo. Vitabu vyenyewe ni hivi hapa. Cha kwanza ni malezi, muandae mwanao kuwa na hadhi. Cha pili, biashara huanzia kichwani sio mfukoni. Cha tatu, fikra tunduizi, tungo za kufikirisha. Cha nne, ukombozi wa fikra. Cha tano, wasomi huru gerezani. Cha sita, maisha ni kutafuta sio kutafutana. Cha saba, ukombozi wa fikra za Mwafrika. Cha nane, fungua ubongo. Cha tisa, miamba ya Afrika. Cha 10, viongozi walioandika majina yao vibaya. Cha 11, mbinu 16 alizotumia Yesu kutoboa. Cha 12, viongozi wanaoishi baada ya kufa. Cha 13, fahamu ya ndoa kabla ya ndoa. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze Muhenga wa karne ya 21 na mimi naitwa Ananias Edgar.